Muda wako umekatika. Sijasikia Yesu alikuwa dini kadhaa, Musa alikuwa dini kadhaa, Ibrahimu alikuwa dini kadhaa. Kwa hivyo nyinyi Waislamu fuateni hii dini. Sijasikia. Ile kitu ambayo nimesikia ni Kristo ni dini. Kwa hivyo dini yao inaitwa Kristo. Lakini pasta nikamshangaa, yaani mpaka apatiwe sifa ya upasta na aongoze kanisa, mpaka leo Biblia hajaielewa. Kwa maana neno Kristo sio jina la mtu wala sio dini. Kristo maana yake nini? Ukurasa wa 282 kitabu cha Biblia. Nini maana ya Kristo? Kristo maana yake nini? Pastor, usidanganye watu kwamba Kristo ni dini. La, that is a title, it's not a religion. Ushindwe katika jina langu. Twende. Tembea haraka haraka huko, muda wangu huo.
Safi safi.
Naam.
282 ukurasa inasema Biblia.
Ndio. Ehe.
Hey, neno hili Masihi ni kwa Kiebrania,
Neno hili Masihi kwa lugha wa Ibrania ni nini?
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Mti wa mafuta. Asante. Kwa hivyo mfalme wa Ibrania anamuita Masihi,
au kuhani
kuhani wa Ibrania anamuita Masihi, au nabii wa Ibrania anamuita Masihi.
au nabii. Kwa Kiyunani
Kwa lugha ya Wagiriki, kumbe Wagiriki wanaita mfalme, nabii, kuhani, anamuita nani?
ni Kristo.
Kristo.
Kristo
Kwa hivyo Mwibrania, Mgiriki akija Kenya, umwambie Uhuru Kenyatta ni rais wetu, ndio kiongozi wetu, atamuita Kristo kwa lugha yake. Hii ni title, it's not a religion. Sasa vipi?
Atajua tu.
Utanielewa tu. Mada ambayo iko hapa, ipi dini ya manabii na mitume? Ama nabii walikuwa dini ipi? Hiyo ndio kitu ambacho cha msingi. Nikasikia ametoa Yohana 14:6 Yohana. Asema Yesu asema, hebu soma hiyo andiko, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nje ya mimi maana yake nini? Kuna vitu ambavyo unafaa kuelewa pale. Sisi Wakamba tuwafunze nyinyi Kiswahili na wewe nafikiri umezaliwa Mombasa. Wewe tupatia taabu hivi. Kuna vitu unafaa kuzielewa katika lugha. Hebu soma andiko nimsaidie.
14:6.
14:6. Naam.
Hey, mimi ndimi njia
Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima, ila this is a language.
ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hii ni lugha. Mwalimu wa class 8 akiambia wanafunzi mimi ndimi njia ya kwenda form 1, hata lala wanafunzi wapite juu yake waingie form 1. La, ni kwamba nawaambia na class, mkinielewa na mkasikia mafundisho mkanielewa mkapita mtihani mtaenda form 1. Kwa hivyo Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba, ina maana kwa Mungu mpaka apite kwangu. Maana yake ukisikia mafundisho ya Bwana Yesu utafika kwa Mungu, si kwamba yeye ndio njia, ndio maana dini. Wewe kwa namna gani? 11:29 Mathayo, twende.
Inasema jitieni nira yangu
Na Yesu asema take my yoke and learn from me.
mjifunze kwangu,
Jitieni nira yenu mjifunze kwangu. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mwalimu, tujifunze kwake. Kwa nini?
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na wa moyo. 12:14 kitabu cha Marko.
Hey, Marko 12.
Hey, anatafuta kalamu sasa, ameingia kwenye class. Ulikuwa hujui hapo, umeingia katika university ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpeni, mpeni. Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani ukija hapa lazima uwe mwanafunzi tu. Twende.
Lazima tu. Inasema hata walipofika walimwambia, Mwalimu, Mwalimu Yesu, twajua ya kuwa wewe umtu wa kweli,
Na ndio walimwambia Mwalimu Yesu, ndio wewe. Kwanza Yesu alikuwa ni mtu wa kweli, wala
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini
teremka, kwa maana maliza, lakini katika kweli waifundisha
katika kweli waifundisha njia
ya Mungu. Kumbe Yesu alikuwa akifunza njia ya nani?
ya Mungu
Na kwanza amesema njia ni nini?
ni Yesu.
Kumbe Yesu kwanza ametufundisha kwa Kiarabu, akatuambia njia ni nini?
Kwanza amekuja hapo tuambie hii dini ya Yesu ambayo Yesu alifunza inaitwaje?
Yaani mambo matamu.
Ataelewa tu.
Kisha baada ya hapo akasema dini ziko nyingi, ni kweli, lakini katika dini zote hizo Mungu akapiga rubber stamp. Quran Sura Toba sura ya 9 aya yake ni ya 33. Dini ziko nyingi tu, ziko nyingi.
Naelewa. Inasema
Ukienda kule kwetu Kambani kuna ingine imeshuka, wao waende hospitalini. Mtoto akiwa mgonjwa kuombewa, kifo unaambiwa basi inaisha hivyo, hakuna kwenda hospitali. Chifu akaingilia kuambiwa wacheni ujinga wewe, mtoto akiwa mgonjwa kliniki pale pelekeni pale ama tuwafunge. Yaani dini mpya, ukiwa mgonjwa hakuna shindano, hakuna panaka, hakuna cha nini. Inaitwa kwa konokia, Ukambani kitu yuko. Wakristo mna balaa, mnaziwa kila kuchao. Twende.
hatari. Sura 9:33 inasema ndani ya Qur'ani Karim, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema yeye
Inasemaje? Teremka. Yeye ina maana Mwenyezi Mungu
ndiye aliyemleta mtume wake kwa uongofu na dini ya haki,
ndiyo kwa uongofu na dini ya haki ili
ili aijalie kushinda dini hii dini zote,
ingawa
japokuwa makafiri watachukia.
ndiyo. Kwa hivyo pasta ni mkweli amesema dini ziko nyingi, lakini kati ya zote Mungu ailete moja tu ili iwe top 10, iwe juu kuliko zote. Ambayo dini gani hiyo? Quran sura ya 3 aya yake ni ya 19.
Kaitaja mwenyewe. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Twende
Bila shaka
teremka bila wasiwasi wowote.
dini ya haki,
Tunasema deep money,
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
dini ya haki ni nini? Ni Uislamu. Unasikia pasta? Yaani ukikuja hapa tu tuambie dini ya kweli ni Ukristo. Yaani hii kazi unatoa na wapatia Waislamu, tunarudi kanisani. Unajua kuimba nilikuwa sawa, nilikuwa mwimbaji mzuri sana wa kanisa ya New Apostolic Church. Na kuimbia unaokoka. Ukitoa tu Ukristo dini, hata si ya Mungu, ya Mungu ni kazi kubwa nimekupa. Ukristo dini. Yaani hiyo ikitoka Uislamu kwa elimu, sio Qur'ani, kwa Biblia. Ikitoka tu Ukristo ni dini. Hata usiweke ya Mungu, Ukristo ni dini kwa Biblia. Hiyo kilete na wapatie Waislamu kanzu yao, tunarudi kanisani kutembea na Yesu. Mimi napenda, kumbe ni pesa sina. Unaona? Mada nzuri, mada ambayo iko hapa, ipi dini ya manabii na mitume? Allah anasema ndani ya Quran 42:13 Quran. Sikiza elimu sasa, twende. Ndiyo inasemaje?
42:13 inasema ndani ya Qur'ani Karim, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu.
Mungu huyo ndiyo. Hiyo dini ilipatiwa Nabii Nuhu. Tulia, tulia. Nabii Nuhu alipatiwa dini gani? Quran 78:28. Twende haraka haraka. 71:28 Quran.
71:28.
Teremka haraka haraka.
Nimefika.
Muda wangu huo.
Inasema Mola wangu 26.
Naam. Anza 26 na Nuhu.
Na Nuhu akazidi kusema,
Kwa hivyo anayezungumza hapo ni nani?
Nuhu, Mola wangu niufirie mimi na wazee wangu
Twende 28. Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu.
Ni nani? Ala, kumbe Nabii Nuhu alitangaza nini?
Uislamu na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wala siwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Rudi 42:13 twende. Ndiyo. Ila kwa hivyo tumeona Nabii Nuhu alikuwa ni nani?
Muislamu
Twende 42 hapo.
amekupeni sheria dini ile ile aliyemuhusia Nuhu
Ndiyo tumeona Nuhu alikuwa ni Muislamu.
na tuliyokufunulia wewe.
Ina maana wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa dini gani? Quran sura ya 9 yake ni ya 102. Twende.
9
Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukati wa la tamutuna.
ila wa antum muslimun.
Teremka haraka haraka wewe.
Inasema 102.
Naam. Yaani kuwa Muislamu ni raha. Allahu akbar. Twende wewe. Quran sura ya 3 aya 102.
Ndio nashangaa inakujaje sura ya 9.
Imrani hiyo. Naam.
Imran inasema 102 inasema
Naam. Ndio.
Teremka.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini. Asante. Kwa hivyo inasikia wewe, ina maana Nabii Muhammad alipokuja akatuambia tusiondoke duniani mpaka tuwe nani? Kumbe huyu Muhammad katangaza nini?
Waislamu kamili. Uislamu.
Nuhu katangaza nini?
Uislamu.
Teremka na Qur'ani.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Nuhu alikuwa Muislamu, tumeona.
na tuliokufunulia wewe
Ina maana Nabii Muhammad ametangaza Uislamu, tumeona.
na tuliohusia Ibrahimu.
Tulia, hiyo dini ikausiwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa dini gani? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Quran sura ya 3 aya yake ni ya 67. Twende.
Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo.
Hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu tena mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Maliza. Lakini alikuwa mwongofu tena mtii, wala piga maelezo yake hapo ya 68.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Na kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
ndio? Asante. Dakika 3. Twende.
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa
Na hiyo Nabii Musa ina maana Yesu.
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manaswara.
Ala, kumbe dini ya Yesu, Musa, Ibrahimu na Muhammad ni ngapi?
Moja
Amaliza Qur'ani 42:13. Twende.
inasema na amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tulimuhusia Ibrahimu na Musa
Naam. Ndio. Asante. Ndi mtulia. Na nani?
na Musa.
Kumbe pia Musa alihusiwa nini?
Dini hiyo
Uislamu. Wapi Musa katangaza Uislamu? Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
sura ni ya 10 84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Twende. Na Musa akasema, enyi watu wangu. Ni tulia. Kwa hivyo Nabii Musa alikuwa ni nani?
Muislamu.
Tunaenda kwa kidume wa mwisho sasa. Maliza hiyo Qur'an. Na
Na amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa na Isa na Isa.
asante. Ndio. Tulia. Na nani? Na nani? Isa ndio nani anamuita wa Kristo?
Wanamuita Yesu Kristo.
Kumbe pia Yesu Kristo akauziwa dini gani?
Hiyo hiyo moja.
Swali, Yesu alikuwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni 52.
Sura ni ya 3:52.
Aya yake ni 52. Teremka haraka haraka.
Inasema aya 52 kwa wale wenye kuandika.
Hey. Now, lakini Yesu
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
hey, nini?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Maliza.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wa Bwana Yesu tumemwamini Mwenyezi Mungu, na wewe Yesu ushuhudia kwamba sisi.
na mshuhudie ya kwamba sisi tumejisalimisha.
Ina maana wanafunzi wa Yesu ni kina nani?
Ni Waislamu,
Aliyowafundisha Uislamu ni nani?
ni Yesu Muislamu, Muislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni, kumbe Yesu alikuwa ni Pastor huyu.
Tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Pastor, nataka elimu kama hii, elimu bora, sio bora elimu. Pamoja pastor, elimu kama hii tuonyeshe manabii walikuwa dini gani? Kitabu kiko wazi tena, Allah ameshatuwekea wazi kabisa ndani ya Qur'an mpaka dini ikapatiwa. Sasa Yesu huyu ambaye Wakristo wanamsingizia kila wakati kwa mujibu wa Biblia, alikuwa ashatupatia tahadhari kuhusu Wakristo. Akasema namna gani? Hebu nipigie kitabu cha Mathayo hiyo. Pastor asema nimsamehe. Waislamu nimsamehe ama nisimsamehe? Tuendelee ama tusiendelee?
Haya, muda umeisha.
Pastor asema sasa unanigusa wapi? Asikugusi pastor, nimekuachia.